Kwa hatua za mwanzo mtapata mafunzo hayo bure kwa lengo la kuhakikisha usalama wenu tunauzingatia. Usalama wenu tunauzingatia. Usalama wenu tunauzingatia, pamoja na wale wageni wanaokuja kupata huduma hizo, kwa sababu mgeni akitoka amevunjika hapo, ina maana kwamba tunaharibu soko letu la kupata wageni, kwa sababu wenzetu wanaheshimu sana usalama wao. Kwa hilo ningependa mlifahamu. Mtapata mafunzo ya mwanzo ya uokozi kwa ngazi ya kikosi, tutatoa bure kwenu. Ningependa masomo hayo yafanyike kuanzia muda ambao hamuingii baharini, ili watu wote wapate kushiriki.
Nikiwa kama kijana ama kiongozi wa Zanzibar Fun Divers, tunashukuru sana kwa ujio wako na tumepata shauku kubwa ya kwamba kufanya kazi kwa njia nyingine kwa sasa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuko local zaidi, na ndio maana hata hayo matendo yaliyotokezea tulikuwa hatukuyaona kwa upeo. Kwa hiyo kupitia lesson ndogo iliyokuwepo leo hapa tumepata ongezeko la elimu, japokuwa ni kwa asilimia chache, lakini pia tunafurahi kwamba tayari umeshatoa ahadi mbalimbali za kwamba utatusaidia kupata elimu za jinsi gani ya kumwokoa mtu aliyepata maafa na jinsi gani ya kuishi na jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu sisi tunafanya na dunia nzima, hatufanyi na Wazanzibari watu. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wako, na pia tunatoa ahadi hatutorejea tena kosa lile kulifanya, ingawaji alilifanya mtu mmoja na si sote, yani hatukukusudia kulifanya kwa sote, hatupendi kufanya mabaya pia. Kwa hiyo tunatoa ahadi tukiwa kama vijana wa Zanzibar kwamba hili kosa tunakiri kwamba tulikosea na tunaomba mtusamehe na mtuchukulie ni vijana wenu kama mlivyotuchukulia hapo, na tunaona mna mapenzi ya kiasi gani kwetu sisi, maana mpaka sasa hivi vimefika vikosi mbalimbali hapa, bado hawajaja majeshi, lakini kwamba kila mtu katufikia sawa. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kupitia hayo, na tunatoa ahadi kwamba tutaenda kufanya kazi kama wanajeshi, kwa sababu sasa wanajeshi wao wanalinda nchi, sisi tunaitangaza. Tunaona kwamba kuna vitu fulani vinafanana. Kwa mheshimiwa, tunakuomba sana, asante, asante sana, na naomba kuwakilisha asante hiyo.
Mimi sina mengi ya kuongea, natoa shukrani kwa ujaji wenu kwa sababu mmeacha mapirika, mna mapirika tofauti, mmekuja hapa kuongea na vijana wenu, na sisi inshallah tumepokea elimu yenu. Shukran, shukran, shukran kwa kutoa elimu hii, asanteni sana.